E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY pamoja na Ally Kamwe, msemaji wa Yanga huyu ambaye kwa sasa hivi ndo hivyo anakabiliwa na adhabu ambayo kapigwa na TFF kwa ujumbe wake ambao kaweza kuandika kupitia akaunti yake Instagram, ambapo TFF wakadai kwamba ni kinyume na maadili ya mpira. Naona bwana, ambako jamaa aliandika ujumbe ambao unasema kwamba na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi ya 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa na mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayowanufaisha Makolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mjadala wa Kolo akifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penalty nyingi tu za michongo zinazowanufaisha Makolo. This is too much. Na inatupa wasiwasi kama haya yanayotokea huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwamba wage yanatokea kwa bahati mbaya ama makusudi. Unaona bwana kwamba so huu ni ujumbe ambao jamaa aliweza kuandika ambao ulionekana kama umetoka nje ya maadili ya mpira. Unaona bwana, ambapo jamaa anadai Makolo ambao ni Simba wanapendelewa, wanapewa magoli ya bure na wanabebwa na waamuzi. Sasa CARRYMASTORY amekuja na kupost na kusema hii ni moja ya chanzo cha kufungiwa ukiacha kumfananisha Mgunda na Andazi. Mahakimu wa Insta, hebu amueni hii kesi, kumbuka hajafungiwa peke yake. Naona bwana. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi. Akaja akasema kwamba kufunga kifungo cha maisha ama kwa sababu kwamba kwanza Tanzania kuna timu inaitwa Kolo, hapo hakuna kesi hapo. Akasema pia kwamba si umesoma sheria, nenda kamtetee. Akasema kwamba mwanasheria wangu kashasema hakuna kesi, aite hamna timu inayoitwa Kolo. Kwa sababu kwamba Kolo ndo timu gani? Nimeangalia timu 16 za ligi kuu, mimi sikuona jina la Kolo. Kwa sababu kwamba tunaomba kujua Tanzania kuna timu imesajiliwa kwa jina la Makolo. Kama haipo basi Ally Kamwe aachiwe huru kabla sijavurugwa. Akasema pia kwamba akamtetee mwanasheria. Kwa sababu kwamba nyuma mwiko ni timu gani? Au leo mnabwabwaja tu? Akasema pia kwamba anaropoka sana huyu jamaa. Akasema kwamba acha makasiriko we bibi kizee. Kwa sababu kwamba mimi na wewe nani mwenye makasiriko mtani? Nimejikuta na kuhurumia tu. Akasema pia kwamba kwani kafungiwa maisha. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hilo nalo ni kosa. Anasema kwamba na aliyewaita Azamu inzi tusemeje. Akasema kwamba mpira sio wadui, hii adhabu haikustahili. Kwa sababu kwamba hakuna kosa, ni fitina na majungu tu. So unaweza ukaona hapo watu wengi wanasema kwanza hakuna timu ambayo inaitwa Kolo, lakini pia ameonewa kwa mujibu wa watu.